Muyambotina. Nimwatina. Nimwatina. Mweyaseo. Mweyaseo yingi. Ndunge we museo. Your Excellency, mimi na mheshimiwa huyu tulikuwa tukuje mapema. I was with the CS Wahome at 8:30 na tukachelewa. Na we want to apologize for arriving after you. We must be the first Kenyans to have come to a function after you. Oh. Oh. Nishike ni kama ngumi, eh? Wacha love kwanza. Sisi Mheshimiwa Rais tume ati hawa wananchi na viongozi pamoja na huyu rafiki yangu Deputy President, na nilimwombea na akapata na akanisahau, which is fine. Welcome to Makueni, welcome to Kasikeu. This Kasikeu is a region that I love kwa sababu hawa ni watu wazuri, lakini kuna vitu chache. I'm glad umefungua hii Mikuyu Bridge, but hapa kuna shida fulani. When His Excellency you were the deputy, kuna barabara ilianza wakati Mheshimiwa Ndambuki alikuwa MP. Hiyo barabara haijaisha mpaka sasa, imekwama. Na hawa watu kukinyesha maisha yao inakwama. Ni mubika Kasikeu kwa uwa wanakwama. Na hao watu wanne saba wanawake na wengine walibebwa wakati huo, walikuwa wanafikiria watakuja soko, and they just because they were coming to this Kasikeu market, we lost so many people. And then there are those who we lost in a place called Kabodho. So tumeuliza KeRRA watusaidie, those bridges lazima ziinuliwe. The last one, second last, there's something that happened when the standard gauge railway ilitengenezwa upande wa Kajiado. They directed all the water into Sultan Hamud. All the water. So now there's a phenomenon in a place called Kawese hapa. The lives of people have been curtailed because hiyo maji imekata mtaro as big as Rift Valley pale upande wa nyuma. Mheshimiwa Rais, ukumbushe na MD wa huko ni wa huku, Philip Mainga. Nimeongea naye Kikamba haitoshelezi. Sasa mpatie tu order atumalizie. The last one ni soko ya hapa Kasikeu. Soko ya hapa Kasikeu nilizozana na hawa MPs sana, including my friend and learned friend Mutuse, when we were asking them to seek authority from us. I sent a report to my senior also, Alice Wahome. Hii soko imekwama. Sijui contractor alienda wapi. Na tulimpatia mchanga, tumempatia hao watu. Na it's not fair. Now, it's not the only one. I have a report of all of them. Zimekwama. By the time we get to water, I will tell you why I think lazima tuwasukume kidogo ili hao watu wa Kasikeu wapate soko, wakuja hapa watengeneze mambo yao vizuri. Kana mwasiara. Mwe na ndonge. Kewo. Haya. The last one ni kewo. Agenda za hapa ni tatu kama zile zako. Kewo, maji, water. Tiwa. Awa maji ile ambayo ilikuwa tume Mheshimiwa Rais, that I send you a memorandum ya Nolturesh affects these people directly. Kwa sababu maji ikikosekana pande ya Sultan haifiki hapa. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, sukuma tu one or two people and then we'll have water. Muyangite uende yara. Aye ekala wobue. When ndokakune maunda lokuna ndiye ndokwithia baya wote. Mwe mwathime na imwe kanesa mukamba asia wobete ndekada ndakoa obete ndekada Mwe amwe kanisa aimu adhima asante. Oh, yes, DG. Can I no, what Excellency, nilifanya kitu ni ukarabati tu, ni I poached somebody from your administration, ni huyu the deputy governor, na ametoka hapa hapa sasa iko home aibu kwa Gethania nime kuona.
Hamjambo. Asante sana Mheshimiwa Rais, ukiwa na ujumbe wako, tunafurahia kwamba umekuja hapa kwetu.